Tuombee chakula. Mimi jumuiya zote nimeenda na nikasikia tukiambiwa hata tuombee kikombe ya chai. Sijasikia nikiambiwa turudishe shukurani kwa sababu ya kikombe cha chai. Telling us how we relate with God. Mungu tunaomba tunapokinywa tusinyongwe, ama baada ya hapo, kwa sababu kimeteremka vema na kimewasili salama, nini ingine ya kusumbulia Mungu? Kuna mzee mmoja nakumbuka alikuwa katekista. Alipo akaambiwa kwamba we ndugu umegombea sana katika mambo ya ufundi na hasa seremala, mbona usitumie kosi hiyo yako? Watu wanahamia hapa, anza kutengeneza vitu na pengine huenda Mungu akakubariki kwa njia kubwa. Na kweli yule jamaa alipoanza kutengeneza kabati, meza, vitanda na watu wanahamia ile sehemu, watu kweli walimnunulia vitu zake na jamaa akawa tajiri. Aliyekuwa katekista akaacha, aliyekuwa anajitolea katika mambo ya Mungu akasimama, na basi karakana yake hata alikuwa anaifungua siku ya Jumapili. Na Wakristo waliomhimiza aanze hiyo kazi wakamkuta tena, wakamwambia, kwani Mungu alikubariki tena ukamsahau? Na jamaa akasema kwamba unajua Mungu hapendi kusumbuliwa. Mungu hapendi kusumbuliwa. Ukiomba akupatie, tulia sasa. Huko nitarudi nikihitaji vitu zingine za kumuomba. He is a God of convenience. Ya kwamba tunazungumza na Mungu wakati ambapo tunajipata pengine katika njia panda, ndio tunaona umuhimu wa kuweza kuzungumza na Mungu. Na ndio wakuta ya kwamba sala zetu zinatukalia hata zaidi. Ni kama huyu mtoto ambaye akiwa kwenye chumba chake na kulikuwa na giza, alikimbia na kuambia mama yake ya kwamba yeye hiyo nyumba haezi akalala kwa sababu ina giza sana, na akifungua macho anaona ni kama mtu anakuja. Na mama akiwa kwenye usingizi akamwambia, wewe rudi ukalale na Mungu. Na yule mtoto akienda kutoka akajiuliza, Mungu sikumuona, tutalala na yeye aje? Akaambia mama yake, hapana, mimi wacha nilale na baba, wenda kwa rumu yangu mkalale na Mungu. Ni mara ngapi tunaongoza hata watoto wetu katika sala kama familia, na tuna makaratasi ambayo yamejazwa kule yanayosema kwamba a family that stays together prays together, or a family that prays together stays together, whichever way. But all is about the family. A family that stays together prays together. Ni mara ngapi hata pengine watoto wetu wakaulizwa, pengine walisema hata sala ya rozari nyumbani. Na hapa kabla hata ufike kwa nyumba, rozari zenye unawekewa hii barabara, unasema kwamba yenyewe watu wa hapa wameokoka. Sala wanazicharaza kuzicharaza, rozari zinabarikiwa siku kwa siku. Mungu tunaomba jina lako liinuliwe na liweze kuhimidiwa, kwa sababu hapa ni mahala pa sala. Ambia watu leo ni Jumapili ya kwanza ambayo tunapaswa kurudi hapa adoration. Utajizungumzia. Anyway, yenyewe tukifika mbinguni tutajua mengi. Mungu ni mwema. Tukifika mbinguni ni mengi ambayo tutakaojua. Ndio tunaambiwa kwamba bisha, nenda katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 aya ya 20. Twasikia kwamba Yesu amesimama mlangoni anabisha. Yeyote yule atakayemfungulia mlango ataingia ili andamane naye na waweze kuketi pamoja, wale pamoja. Kumaanisha kwamba sio sisi tu tunaobisha, hata Mungu anabisha milango ya roho zetu. Na tunapaswa kutambua.
Hiyo sauti ya Mungu inaobisha katika roho zetu ili tupate kumfungulia na kuona ya kwamba Mungu anadumu ndani yetu. The communication between a human person and God is a heart-to-heart communication. And that is the only way we can be able to communicate with our God. We open our hearts, we raise our hearts, we seek for His graces, because without God's graces, we cannot succeed in this journey. Let prayer remain the oxygen of our souls. Tuwe Wakristo wa sala. Yesu alijifunza hata kutoka kwa mama mzazi, hata kabla hajazaliwa, wakati ambapo Mama Bikira Maria alisema kwamba mimi ni mjakazi wa Bwana na nitendewe kama ulivyonena. Yesu akiwa na wanafunzi wake kwenye shamba la Getsemani, akawaacha Petro, Yohana na Yakobo, na akawaambia, salini kila wakati, msije mkaanguka kwenye majaribu. Yesu akaenda mbele, akaanguka na akaomba, Baba, kikombe hiki nisikinywe, lakini sio mapenzi yangu, bali mapenzi yako yapate kutimizwa. Na ndio bado tunarudi katika sala ya Baba yetu ya kwamba ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Ndugu zangu, Yesu anatukumbusha sio mapenzi yetu, ni mapenzi yake Mungu Mwenyezi. Na tunaposali, ndugu zangu, kila wakati tunapaswa kusema mapenzi yako yatimizwe, sio mapenzi yangu. Na ndio hata tunaposema kuhusu kusameheana, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Ndugu zangu, ni wangapi ambao tumeendelea kutawaliwa na ukabila? Unaweza ukamchukia mtu sio kwa sababu ametenda lolote ovu, lakini kwa sababu yeye ni wa lile kabila. And we keep on asking, who chose to belong to what tribe? I would have loved hata mimi kuzaliwa kule Amerika, na na uhakika hata wewe kuna penye ulitaka kuzaliwa,